Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ni siku nyingine tena ambayo umeikusudia na watoto wako tuko mbele zako kukusikiliza. Damu ya Yesu Kristo, nena mema kwenye nafsi zetu na roho zetu. Roho Mtakatifu, tunahitaji mafuta yako. Fungua akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Mungu, ninaomba unisaidie niweze kunena neno lako kwa usahihi na kwa ujasiri, sawa sawa na mapenzi yako, ili jina lako tu likapate kutukuzwa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba, amen. Ujumbe ambao Mungu amenipa una kichwa kinachosema njia za kupokea na kutunza uponyaji wako. Njia za kupokea na kutunza uponyaji wako. Kichwa cha somo ambacho tutaenda nacho kwa hizi siku tulizonazo mbele yetu kinasema njia za kupokea na kutunza uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Isaya sura ya 53. Isaya sura ya 53 mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu itakuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wakati Mungu alipokuwa ananipa somo hili, kitu cha kwanza alichoniambia, aliniambia kuna watu anataka kuwatembelea lakini hawajajiandaa kumpokea. Kuna watu wamekuwa wakimuomba Mungu awasaidie katika maisha yao. Kuna watu ambao wamekuwa wakimuomba Mungu awaponye katika magonjwa yao. Kuna watu ambao wamekuwa wakimuomba Mungu asaidie watoto wao. Na Yesu anapokwenda kuwatembelea ili kuwapa majibu ya maombi yao, hao watu hawako tayari kumpokea. Sasa utakubaliana na mimi ya kwamba mara nyingi tunafundishwa namna ya kuomba, lakini hatufundishwi namna ya kupokea majibu yetu kutoka kwa Mungu. Kimsingi, kupokea uponyaji au kupokea majibu yako kutoka kwa Mungu si kitu ambacho kinakuja automatic. Kupokea uponyaji ni kitu ambacho ni lazima ujifunze namna ya kupokea. Bwana asifiwe. Sasa nia ya Roho Mtakatifu katika somo hili si tu kukuandaa kupokea, lakini pia ni kukupa maarifa ya kupokea majibu ya maombi yako, kukupa maarifa ya kupokea uponyaji wako, kukupa maarifa ya kupokea mahitaji ya moyo wako, ili Yesu atakapokuja kugonga kwenye moyo wako akukute uko tayari kwa ajili ya kupokea alichokibeba. Maandiko yanasema, nimesimama ninabisha hodi, yule atakayefungua nitaingia kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Sasa uponyaji ni nini? Watu wengi wanatamani kupona, lakini si wengi wanajua uponyaji ni nini. Na wakati mwingine watu wanachanganya tafsiri kati ya uponyaji na muujiza. Watu wengi wanapoenda mbele za Mungu wanamwambia Mungu, ninaomba niponye, lakini ndani ya mioyo yao wanachokitaka sio uponyaji, wanachokitaka ni muujiza. Kuna tofauti kati ya uponyaji na muujiza. Muujiza ni kitu kinachotokea kufumba na kufumbua, mahali ambapo hata akili hazina matunda, yaani hazielewi mambo yamebadilikaje, hazielewi kama ulikuwa unaumwa umeponaje, hazielewi. Na ndio maana mtu ambaye alikuwa haoni, alikuwa ni kipofu, alafu ghafla akaanza kuona, huo ni muujiza. Mtu ambaye alikuwa ni kiwete, alafu ghafla akaanza kutembea na kukimbia, huo ni muujiza. Lakini uponyaji ni hatua. Bwana asifiwe. Sema uponyaji ni hatua.
Uponyaji ni hatua.
Uponyaji ni hatua au mchakato unaokufikisha katika kupona kwako. Uponyaji ni hatua au mchakato unaokufikisha katika kupona kwako. Uponyaji ni hatua au mchakato unaokufikisha katika kupona kwako. Na kwa sababu hiyo, uponyaji unachukua muda. Uponyaji unachukua muda. Uponyaji unaweza ukaingia ndani yako mara moja, lakini ukachukua muda kudhihirika. Uponyaji unaweza ukaingia ndani yako mara moja, lakini ukachukua muda kudhihirika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kuna mambo mawili nataka nikupe hapa ya msingi. Leo ninaweka msingi, alafu kesho ninaanza kuingia ndani, na tutaomba hapa kwa ajili ya magonjwa. Tutaomba kweli, sio mchezo. Kwa hiyo ninaomba ujipange kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tupate kwanza maarifa ya kutusaidia.
Amen. Pointi ya kwanza ambayo nataka nikushirikishe ni hii: kila mtu anaweza kuponywa. Pointi ya kwanza ninayotaka nikushirikishe ni hii: kila mtu aliyezaliwa na mwanamke anaweza akaponywa na Mungu. Kila mtu anaweza akaponywa bila kujali umeokoka au hujaokoka, wewe ni Mkristo au sio Mkristo, unaenda kanisani au huendi kanisani, unampenda Mungu au humpendi Mungu, bado Mungu anaweza akakuponya na kukutoa kwenye shida inayokusumbua. Uwepo wa Mungu unapojidhihirisha mahali, nia na madhumuni yake ni kumponya kila mtu aliyepo katika hilo eneo. Uwepo wa Mungu unapojidhihirisha mahali au nguvu za Mungu zinaposhuka mahali, nia na madhumuni yake ni kumponya kila mtu ambaye ana shida ya kupona, ni kumponya kila mtu ambaye ana matatizo na anahitaji kupona. Sasa ukisoma kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 8, Mathayo sura ya 8 mstari ule wa 16, Mathayo sura ya 8 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote. Emsema wote. Akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Maandiko yanasema Yesu aliwaponya wote, haisemi aliwaponya wachache. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba kama Yesu aliwaponya watu wote, maana yake ni kwamba nguvu za Mungu zinaposhuka mahali au uwepo wa Mungu unaposhuka mahali, huwa haubagui. Tunaenda pamoja? Nguvu za Mungu zinaposhuka katika eneo, nguvu za Mungu zikishuka katika kanisa hili, hazibagui mtu wa kumponya, hazibagui mtu wa kumgusa. Nia na madhumuni ya nguvu za Mungu, nia na madhumuni ya uwepo wa Mungu unapoachiliwa mahali, ni kumponya kila mtu, ni kumgusa kila mtu. Tunaenda pamoja? Amen. Sasa swali la msingi la kujiuliza, kama nguvu za Mungu zikishuka katika eneo, kama uwepo wa Mungu ukishuka katika eneo, nia na madhumuni yake ni kumponya kila mtu. Swali linakuja, kwa nini hawaponi wote? Kama nguvu za Mungu zinaposhuka zinalenga kumsaidia kila mtu, kwa nini hatuoni kila mtu akipona? Kwa nini hatuoni kila mtu akisaidika? Kwa nini hatuoni kila mtu akivuka? Hili ni swali la muhimu sana kujiuliza tunapojifunza somo hili, kwa sababu ukipata jibu la swali hili, oh, kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunaenda katika maisha yetu, kuna mahali tunavuka katika maombi yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize, viwango vyetu vya imani vinatofautiana, lakini Mungu anataka kutuponya wote. Tunaenda pamoja? Viwango vyetu vya kukua kiroho vinatofautiana, lakini Mungu anataka kutuhudumia wote. Na ili swali, kwa nini hatuponi wote, ni swali ambalo nitakujibu, lakini kabla sijakupa hilo jibu la swali, nataka nikupe swali jingine. Hebu andika, kwa nini Mungu anaponya wote? Kwa nini Mungu anaponya wote? Sababu inayomfanya Mungu aponye watu wote ni kwa sababu Mungu ni upendo. Amen. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 8, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8, maandiko yanasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Emsema Mungu ni upendo. Na sifa mojawapo ya upendo ni kwamba upendo haubagui, upendo hauna upendeleo, upendo haubagui dini, upendo haubagui kabila, upendo haubagui lugha, upendo haubagui taifa. Maana yake hata kama wewe sio Mkristo, bado Mungu anakupenda. Hata kama humpendi Mungu, bado Mungu anakupenda. Hata kama unamtukana Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni, bado Mungu anakupenda. Na kwa sababu Mungu anakupenda, na kwa sababu Mungu anatupenda wote, ndiyo maana nguvu zake anaziachilia kwa ajili ya kutusaidia wote. Tunaenda pamoja? Sasa picha ninayotaka uipate hapa ni kwamba upendo wa Mungu ambao anauachilia katika maisha yetu unavunja mipaka inayotuzuia sisi kukutana naye. Kwa hiyo kama ulifika hatua katika maisha yako ya kujikatia tamaa katika tatizo linalokusumbua, ya kujikatia tamaa katika ugonjwa uliokutesa miaka na miaka, kitu ninachotaka kukuambia asubuhi ya leo ni hiki, mpendwa katika Kristo Yesu. Mungu anakupenda, na kwa sababu Mungu anakupenda yuko tayari kwa ajili ya kukusaidia. Na kwa sababu Mungu anakupenda yuko tayari kwa ajili ya kukuponya kutoka kwenye shida inayokutesa. Kuna watu ambao walishajiondoa kwenye listi ya kusaidiwa na Mungu. Wakaona Mungu ana upendeleo na anawasaidia watu wachache ambao wamewateua, alafu wenyewe Mungu akawasahau, akawaacha wawe ni watu wa kuteseka. Ninaomba ubadilishe huo mtazamo wako. Tunapotoka asubuhi ya leo, fahamu ya kwamba Mungu anakupenda sana. Bwana asifiwe. Hata kama ulifika hatua ukakata tamaa ya kuomba, bado Mungu anakupenda katika hali yako ulio nayo. Pointi ya pili. Pointi ya pili ni hii. Imani si kikwazo cha kumzuia Mungu kukuponya. Imani si kikwazo cha kumzuia Mungu kukuponya. Imani si kikwazo cha kumzuia Mungu kukuponya. Sema maneno haya. Imani si kikwazo cha kumzuia Mungu kunisaidia. Bwana asifiwe. Imani si kikwazo cha kumzuia Mungu kukusaidia. Naomba nieleze kidogo hapa. Mungu alipoamua kutusaidia wanadamu, hakutusaidia kwa sababu tulikuwa tuna imani na yeye. Mungu alipoamua kututoa wanadamu kwenye utumwa wa dhambi, hakutuokoa kwa sababu tulikuwa tunampenda sana. Hakutuokoa kwa sababu tulikuwa tuna imani kubwa na yeye. Alituokoa kwa sababu alitupenda. Na ndio maana maandiko anasema, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo sababu iliyomfanya Mungu amtume Yesu kuja kwetu sio kwa sababu tulikuwa tuna imani na Mungu. Mungu alimtuma Yesu aje kwa sababu ya upendo aliyokuwa nao kwetu. Tunaenda pamoja? Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Kabla Yesu hajaja, babu yako alikuwa anamwabudu nani? Bibi yako alikuwa anamwabudu nani? Wanadamu tulikuwa tunaabudu mizimu, tulikuwa tuna miungu yetu mingine. Lakini Mungu alipoenda kuangalia kabila la Wasukuma, akaona wanaabudu miungu ya Kisukuma, akasema nawapenda. Alipoenda kwa wachawi akasema nawapenda, na kwa sababu ninawapenda nitamtuma Yesu aje ili aje watoe katika hizo ibada za sanamu. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo upendo ambao Mungu alikuwa nao kwetu ndio kitu kilichomsukuma kumtuma Yesu aje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja? Na upendo una nguvu sana kuliko imani. Mungu akiamua kukusaidia, haijalishi una imani au huna imani, Mungu anaweza akakusaidia. Unisikilize, nimeona watu ambao hata si Wakristo, lakini Mungu amewaponya na ni wazima mpaka leo na wamebaki kwenye dini zao. Tunaenda pamoja? Kwa sababu upendo ni mkuu kuliko imani. Mungu akitaka kukusaidia, haangalii imani ulionayo, anaangalia upendo alionao kwako. Anakusaidia, anakugusa, anakuponya, anakuvusha. Lakini katika mahusiano yako wewe binafsi na Mungu, imani ni ya muhimu sana. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anapotaka kukuvusha hatua, Mungu anapotaka kukuponya mahali, Mungu anapotaka kukusaidia kwenye shida yako, si lazima sana uwe na imani ili akusaidie. Huo ni mpaka ambao ni lazima kwanza tuuvunje kabla hatujaanza kuingia kwenye maombi. Hujawahi kuona mtu ambaye anabadili imani yake kwa sababu kampenda mtu wako? Hiyo ndiyo nguvu ya upendo. Na kama hicho kitu unaweza kukiona kwa wanadamu, si zaidi kwa Mungu wetu? Bwana asifiwe. Oh, mpigie Bwana Yesu makofi. Rimandara bakos. Mungu anatupenda upendo mkuu sana, na upendo wa Mungu hauna mipaka. Upendo wa Mungu uko tayari atoe kilicho chake cha thamani kwa ajili yako. Na ndani ya pendo la Mungu kuna neema. Ndani ya pendo la Mungu kuna fadhili. Ndani ya pendo la Mungu kuna rehema. Ndani ya pendo la Mungu kuna neema. Ndani ya pendo la Mungu kuna rehema. Na ndani ya pendo la Mungu kuna fadhili. Maana yake ni hii: Mungu anaweza akakusaidia. Mungu anaweza akakuponya, si kwa sababu una imani na yeye, lakini kwa sababu ya rehema zake. Mungu anaweza akakuponya, sio kwa sababu una imani na yeye, lakini kwa sababu ya fadhili zake. Mungu anaweza akakuponya, sio kwa sababu unamwamini, lakini kwa sababu ya neema yake. Na ndio maana maandiko anasema tuliokolewa kwa neema. Maana yake kwa jinsi ya kawaida tusingestahili Yesu aje, kwa sababu tulikuwa tunaabudu vitu vingine, lakini kwa sababu neema ilipofunuliwa akamtuma Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize. Kama Mungu alipotutizama wanadamu, kama alituona tunaabudu vitu vingine, alimtuma mwanawe. Uwe na uhakika Mungu akiona kukosa kwako imani, pia atamtuma Yesu aje akusaidie ili uvuke kwenye shida inayokusumbua. Tunaenda pamoja? Amen. Ni muhimu sana tuende pamoja hapa na tukubaliane katika hili kupitia Kristo Yesu. Labda niseme hivi, kuna mtu hapa umeokoka, unakuja kanisani kila siku, Unamwamini Mungu kwamba anaponya, lakini huamini kwamba anaweza kukuponya pressure. Kuna mtu uko hapa, unaamini Mungu anaweza, lakini huamini kama Mungu anaweza kuponya ukimwi. Kuna mtu hapa, unaamini Mungu anaponya, lakini huamini kwamba Mungu anaweza kukuponya sukari. Nachotaka nikwambie ni hivi, kukosa kwako imani kwenye hilo eneo, kukosa kwako imani katika hiyo shida, si kikwazo cha kumzuia Mungu kukusaidia na kuja kukugusa, lakini ni sababu ya kumfanya Mungu aje kudhihirisha ukuu na uaminifu wake. Mimi sijui unapitia mazingira gani katika maisha yako. Inawezekana ni familia yako, maana kuna vitu vingi vinaweza vikaugua. Hili ni somo la uponyaji. Lakini kitu ambacho nataka ukipate asubuhi hii ya leo, Mungu anakupenda sana. Na kwa sababu Mungu anakupenda sana, kukosa kwako imani sio kikwazo cha kumzuia Mungu kukusaidia, lakini sababu ya kumfanya Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie, kama kuna hatua ulifika katika tatizo linalokusumbua, ukajikatia tamaa, ukajitoa kati ya wale watu watakaosaidiwa na Mungu, jirudishe katika listi ya watu watakaosaidiwa na Mungu. Kama kuna jambo ulikatia tamaa, ukasema Mungu, nimekuona ukiniokoa, lakini kwenye shida hii sina imani na wewe. Wewe unajua. Na ndio maana kuna mambo umeacha kuyaombea, si kwa sababu unaenda kwa imani, lakini kwa sababu umeacha kuamini. Na Mungu amenituma siku hii ya leo, amenituma katika hizi siku chache kukwambia ya kwamba pale ambapo imani yako inatindikiwa, usiangalie imani yako iliyotindikiwa, kwa sababu haitakusaidia, kwa sababu tayari imeshatindikiwa. Wewe utizame upendo wa Mungu, utizame uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Huo uaminifu wa Mungu ambao anao katika maisha yako ndio utakaokuwa mtaji wa kuweza kukufikisha mbele ya madhabahu ya Bwana na kumwambia Mungu, kwa kweli mimi ni mwanadamu, ninajua katika maisha niliyoishi nimepitia magumu mengi, ninajua huu ugonjwa umenitesa miaka na miaka, lakini wewe bado ni Mungu. Pamoja na kwamba sijawahi kusikia watu wakipona sukari, pamoja na kwamba sijawahi kusikia watu wakipona pressure kwenye familia yangu, pamoja na kwamba sijawahi kusikia watu wakipona ukimwi katika ukoo wangu, lakini wewe bado ni Mungu. Ninachojua ni kwamba unanipenda sana, na kama ulimtuma Yesu wakati tulipokuwa sisi ni wenye dhambi, bado pia ukiona kukosa kwangu imani katika hii shida, ukiona kukosa kwangu imani kwenye tabia za watoto wangu, bado hutaacha kumtuma Yesu aje kunitembelea. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Yesu alipoenda kumtembelea Zakayo, hakumtembelea Zakayo kwa sababu Zakayo alikuwa na imani kubwa sana na Yesu. Yesu alimtembelea Zakayo kwa sababu alimpenda. Na Mungu anataka kukutembelea na wewe kwa sababu anakupenda. Anajua hiyo shida inakutesa miaka na miaka. Anajua watoto wako jinsi wanavyokusumbua. Anajua familia yako jinsi inavyopasuka. Anajua jinsi unavyopata mateso katika dunia hii. Lakini nimekuja hapa siku hii ya leo na katika wiki hii, katika hizi siku nne, kuja kukutia nguvu mpendwa, kuja kukutia moyo katika Kristo Yesu. Kama ulijitoa kati ya watu ambao watakaosaidiwa na Mungu, jirudishe sasa katika madhabahu ya Bwana. Amini ya kwamba huyu Mungu anayekupenda hawezi akakuacha uangamie. Kama alimtoa Yesu tulipokuwa tuna dhambi, kukosa kwako imani hakuwezi kumzuia akakuacha na kukusahau. Bado anataka kusaidie na kuweke panapo nafasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja wapendwa. Pointi ya kwanza nataka uikamate, Mungu anakupenda. Na pointi ya pili, kukosa kwako imani katika tatizo linalokusumbua sio kikwazo cha kumzuia Mungu kukusaidia, lakini ni sababu ya kumfanya Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Rimandira bakos. Twende mbele za Mungu kumwomba rehema, kwa sababu inawezekana kabisa ya kwamba yako maeneo ambayo ulijitoa mwenyewe ukasema, kwenye hili mimi sitaomba tena, kwenye hili sitaomba tena, kwa sababu nimeomba na sikumuona Mungu akitenda. Twende mbele za Mungu tumuombe rehema. Bwana asifiwe. Damu yake na sadaka nategemea
Ya
daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha.
yote ya Mwokozi tanitosha.
Kwake Yesu, kwake Yesu nasi
Kwake Yesu na mama
ndiye mwamba, ndiye mwamba ni
ndiye mwamba ni
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba.
Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa
Nikiitwa
huko
rohoni,
rohoni
rohoni na amani, nikivikwa haki yake,
na amani, nikivikwa sina hofu,
sina hofu mbele zake.
kwake Yesu, kwake Yesu nasi mama, ndiwe mwamba, ndiye mwamba ni salama,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, haleluya, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Emsema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, ninakuja kwenye madhabahu yako nikibeba damu yako iliyomwagika msalabani, nikiomba rehema, nikiomba rehema.
Bwana Yesu.
Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe mahali popote ambapo niliacha kuomba kwa sababu ya kutoamini kwangu. Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu, ninaomba unirehemu. Inawezekana Mungu kuna mambo niliacha kuyaombea. Inawezekana Mungu kuna mambo niliacha kuamini. Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu, ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu, ninaomba unipe nafasi tena ya kuja kwenye madhabahu yako tena. Katika jina la Yesu, ninaomba unipe nafasi tena ya kuguswa na wewe, ya kuponywa na wewe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu yako ya thamani ipite ndani yangu sasa, itakase hisia zangu, itakase maamuzi yangu, itakase na nia yangu. Katika jina la Yesu, niponye moyo wangu ulioumizwa na matatizo ya muda mrefu, na matatizo ya muda mrefu, na mateso ya muda mrefu yaliyoua imani yangu. Ninaomba niponye Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nitie nguvu tena, nipake mafuta tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu kitu unachotaka kumwambia katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba rehema e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasimama kama mtoto wako na mtumishi wako katika nafasi ya kuhani e Bwana. Ninaomba rehema e Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya wote. Rimo simamando rikapa. Oh, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa rehema, e Mungu uliyejaa neema, katika jina la Yesu, upendo wako ni mkuu kuliko kukosa kwetu imani. Upendo wako ni mkuu kuliko kitu kingine chochote, katika jina la Yesu. Nasi Bwana tunashuka chini ya madhabahu yako, tunanyenyekea chini ya kiti chako cha neema, chini ya kiti chako cha rehema, tukiomba utuguse tena katika jina la Yesu. Mguse huyu baba, mguse huyu mama, mguse huyu kaka, mguse huyu kijana, mguse huyu dada, katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ambapo imani yake ilitindika, Mungu akanyenyuke tena katika jina la Yesu. Tumaini lililopotea likarudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Maana yeye Mungu hujamkatia tamaa, msaidie na yeye Mungu asiweze kukatia tamaa, ye Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ukatiwe nguvu katika nafsi yako katika jina la Yesu. Mungu aifanye mifupa yako ifurahi, atie nguvu viungo vyako, atie nguvu imani yako katika jina la Yesu. Mahali popote palipotindika, Mungu akapajaze. Oh, wewe ni Mungu unayejaza vyombo vitupu. Ninaomba Mungu ukajaza na imani zetu, ukajaza na roho zetu, ukajaza na miili yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunataka kukutana na wewe kwa jinsi ya tofauti, tunataka kukutana na wewe kwa jinsi ya upya. Pokea maombi haya kama manukato kwenye madhabahu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, na Mungu ukatukuze jina lako, ukaliinue jina lako likapate kupewa sifa zote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunamwaga damu ya Yesu Kristo kwenye nafsi za watoto wako katika jina la Yesu, kwenye roho zao, katika familia zao, katika jina la Yesu, ukawapigania na kuwatunza na kuwalinda na kuwatetea katika jina la Yesu.